Ndoa zipo nyingi na zote zina changamoto, lakini neema iliyoko juu ya ndoa yako iko tofauti na neema iliyoko juu ya ndoa ya mtu. Haleluya! Watu wengi wana watoto wanafanana na wakwako, wana umri kama wakwako, lakini neema iliyoko juu ya watoto wako haifanani na iliyoko juu ya watoto wao. Ni lazima ujue hilo kwamba umepata neema, Mungu amekupa zawadi. Wewe ni mtu ambaye hauwezi kuwekewa mbadala. Hiyo ni ya kwako, imeshaandikiwa kuwa ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema neema haifanani na ya mtu. Kwa hiyo usije ukajipima kwa kuangalia pale kwenu wakoje, mi nitaokokaje wakati pale kwetu hawajaokoka. Usitizame hivyo. Neema iliyoko juu yako ni tofauti na wao. Ndio maana leo uko hapa unasikia habari za neema, wao hawapo hapa. Hiyo tuitoshe kukufahamisha kwamba mnatofautiana neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ya Mungu kwa mtu mmoja au kikundi kimoja au eneo, watu wa eneo fulani inatofautiana na watu wa eneo lingine. Hamfanani. Watu tunaosali Anglikana Ifakara hatufanani na watu wanaosali kana Morogoro. Tuna neema tofauti. Mungu atakavyotutembelea sisi ni tofauti na atakavyowatembelea wao. Mungu atakavyotubariki sisi ni tofauti na atakavyowabariki wao. Mungu atakavyojijulisha na kujitambulisha kwetu ni tofauti na atakavyojijulisha na kujitambulisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumebeba neema tofauti. Hujanielewa? Kama Yesu alikuwa na address ya mtu, kulikuwa na mabikira wengi, lakini kuna bikira mmoja tu alikuwa anaitwa Mariamu, alitakiwa amzae Yesu. Alikuwa na address ya kijiji kilikuwa kinaitwa Nazareti. Alikuwa na address ya nchi ambayo ilikuwa inaitwa Israeli. Kwa nini usifikiri kwamba watu wa Ifakara tuna neema ya tofauti?